Ni kweli.
Kwa Biblia kila mtu alikuwa na jina moja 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 kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Moja moja. Hiyo ni kweli.
Mbona saa hii huwa tunapewa majina mbili mbili ama tatu?
By the way, by the Adam Eve.
Kierere ni ya nini? Mi naona nikiandika kitabu.
Ama ufungue kanisa.
Na niulize, kwa Biblia si wife wa Lot aligeuka akakuwa mawe ya chumvi?
Hiyo ni kweli.
Nani aligeuka kuconfirm? Wa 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 wa.
Fungua shule ya theology. Wewe umetosha profesa. Fungua hiyo kitu, fungua hiyo kitu.
Acha niulize kitu ya mwisho.
Uliza.
What if ndoto ni kufikiria ukiwa umelala? Mimi nimeenda.
Oversleep. Ninasikia hiyo, hiyo inafaa iwekwe kwa nini? Oversleeping. Nimesikia huyu amesoma.
Wa
Inafaa iwekwe kwa nini?
akili mingi huondoa maarifa.
Profesa. Huyu amesoma.
Acha nikafiche hii akili wasiniroge.
Achana nayo, huwezi elewa.
Wasanii wa Kenya wananishtua sana.
Mbona?
Unaingia YouTube unapata Nadia Mukami wametoa wimbo na Bahati. Alafu wameiandika Nadia featuring Bahati.
Hiyo ni wizi.
Mbona anamficha kama wako kwa wimbo moja?
Hiyo ni wizi. Hiyo ni wizi.
Si hivyo buda,
Mbona anamficha na tutamuona kwa video?
kuficha si mkiimba ni wewe na yeye partner.
Ah, hapana.
Haiwezi kuwa. Hiyo si partner.
Kama ni kuficha, ufiche kitu ikuwe siri.
Hiyo ni kweli.
Hakuna haja useme featuring na unatuonyesha.
Hiyo ni kweli.
Tunaelewana mpaka hapo?
Hiyo ni kweli. Watu si wajinga.
Andika hiyo, itakusaidia wimbo ikipata views.
Hiyo ni kweli.
Iandike mahali hapa.
Hiyo ni view sasa.
Hey, lakini pia shetani anaweza kuwa alikuaga na watch. Juu hata jina yake iko na saa.
Satan.
Sata.
Andika, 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 andika hapo.
Juu mtu akichomeka huko hell sana, huwa anakwambia Satan.
Coordination.
Sat. Unageuzwa unachomeka hiyo side nyingine.
Hiyo ni mambo ya planet.
Akili mu.
Professor, professor.
Ndio maana shetani huwa ana planet.
And
Anaipanga kutoka mwanzo mpaka mwisho.
solar system. Solar system. Hiyo point ni moto.
Unanielewa mpaka hapo?
So.
Lazima Lazima
Lazima ufikirie vizuri.
Nishikie tu vitu kidogo nataka. Unajua mimi ndo naendesha gari leo.
Hizi ndo unasema ni kidogo.
Mbona umeweka hizi hapa si tunaweza kaa hapa?
Unataka gari drive ama itembee? Viatu ni za nini kwa steering?
Si hatuwezi nisumbua, hii space ni kubwa sana.
Sasa na ina ni ya nini?
Unajua tunaambiangwa mtu akikataa kuona kitu unamuonyesha.
Unamwa
Hizi ni sign. Unajua ulikataa kunipatia mboga.
Eh. Kwani wasichana siku hizi
Wapi Hapana. Hiyo unajua mimi ni mtu napendanga kuandika ideas zangu. Kwapi kalamu? Situpe kalamu yangu. Hizi vitu zote
ideas na ulishindwa kusoma. Ungekuwa unaandika venye unataka kuandika saa hii.
Hii nayo unajua hii ni nini? Sijui kama Mercedes inaweza zimika speaker. Sasa mimi nimebeba backup.
Ah, Mercedes haiwezi zimika. Hii speaker turudishe kwa nyumba.
Nimebeba backup. Nimebeba backup.
Turudishe kwa nyumba.
Hii ni ya kujispray spray hapa, usiweke mbali.
No,
Hii ni juice, ni maji. Usikuwe dehydrated.
na baby wipes sasa ni za nini?
Hutu tuko na kazi yake nitakuonyesha. Alafu hii ni sweta yako, kukikuwa na baridi utavalia hiyo. Hii ekelea hapa, hata hii ni yangu, nitavalia baadaye.
Eh, shwari, gari imejaa vitu na kuna watu tunabebea nyuma.
Hawana gari?
Hawana gari, tulifaa tuwabebe na hii gari bado.
Ah, si leo, si leo baby.
Hey, hey.
Sasa
Eh.
ngoja nifunge mshipi tuende. Unaniamini, si ndio bebe?
Wa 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 wa.
Bebe, si unaniamini?
Eh, acha tufanye hivi.
Unaniamini?
Acha tufanye hivi.
Bebe, unaniamini?
Tufanye hivi. Acha tu nitatembea, tupatane mbele.
Unaniamini?
Tupatane mbele.
Jesus, God have mercy upon us.
Jesus. Mbona mtu aniite mwenda wazimu?
Mbona mtu aniita mwenda wazimu shwali?
Kwani wewe si mwenda wazimu?
Mkiniangalia hivi nakaa mwenda wazimu.
Eh?
Nakaa mwenda wazimu.
Unajua hakuna mwenda wazimu anasemanga yeye si mwenda wazimu.
Lakini mbona mtu aniite mwenda wazimu?
Aya, fanya aje basi. Tuambie kitu moja saa hii tuamini you are not mad.
Bas.
Nishikie hapa.
Kitu moja.
Kitu moja tuamini wewe si mwenda
Bas.
Acha niwaambie.
wazimu.
Binance wana launch their 66 project on the Binance Launch Pool na inaitwa Guns. Tunaelewana mpaka hapo? Na kuparticipate ni rahisi sana. Unajua unafanya nini?
Una download, yes.
Ah, waambie.
Una download the Binance app.
Ndio hiyo.
Step number 2, una complete the KYC verification.
Ndio hiyo.
Step number 3,
Una log into Binance and then unaenda kwa launch pool.
direct.
Ukishaenda kwa launch pool, una stake your assets.
Una stake.
Unazitumia hapo, unaweza stake BNB, FDUSD ama USDC.
Ehe. Yes. Yes.
Ukisha stake, then unaweza earn tokens. Na acha nikwambie ni kwa nini unafaa kuparticipate.
Tuambie.
High reward potential. Andika hiyo. High reward potential. Number 2, you get to earn the tokens before ilaunchiwe. Ah,
Andika. Tunaona anaandika.
Huwezi kuwa mwenda wazimu.
andika hiyo.
Tunaona anaandika. Tunaona anaandika.
Andika.
Huwezi kuwa mwenda wazimu.
Tunaona.
Andika, ndio hiyo. Na acha niwaambie,
Tunaona anaandika.
Yeah.
staking for this token iko from 28th to 30th of March 2025.
Yes.
Guess what?
What?
On 31st ni listing ya token, alafu trading ina kick off.
Alafu?
Tuko pamoja mpaka hapo?
Tuko pa sasa hizi vitu unasema wewe sio mwenda.
Huwezi kuwa wazimu.
Wale watu ulikuwa unaongelesha ndio wenda wazimu.
Wenye hawaelewi ndio wenda wazimu.
Kuna watu sasa wameelewa. Hebu waongeleshe.
Na sasa ni mimi nataka tu kuuliza kaswali. Na nisipo download hii app, bado nitapata zile reward zile za matokens hivi vitu kama hizo sasa.
Sasa huyu ndo mwenda wazimu.
Wewe ni mwenda wazimu
Wewe ndo
Ah, siwezi kuwa.
wewe.
Huyu
mwenda wazimu.
Nakwambia tuachane na wenda wazimu.
alikuwa mwenda wazimu.
Tupeleke rehab.
Huyu alikuwa mwenda wazimu huyu. Mimi siwezi kuwa, mimi siwezi kuwa.
No, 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 tupeleke. Acha nikwambie.
Mimi siwezi kuwa.
Download using the link on my bio.
Mimi siwezi kuwa.
Sasa madam, ndo nilikuwa nakwambia nataka nianze kuenda gym ndo nipate kifua kikuu, upate mahali pa kulalia.
Okay.
Na wacha hivyo, nataka kwanza ni broaden shoulders kabisa na hizi ndo ukuwe na shoulder to lean on.
Hey,
Here is your bill, sir.
Sawa, nitailipa tu saa hii. Haya haya,
Jesus! Jesus. Jesus. Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems.
kidogo tu narudi. Acha ni confirm kitu alafu nirudi. Halo, halo bro.
Yeah.
Sasa niko na shida moja. Nilikuwa date na nimeshindwa kulipa. Nilikuwa na pesa, sijui hiyo pesa imeenda wapi.
Ah, unaenda date bila pesa?
Ah, nilikuwa nayo. Niti sijui kwenye ilipotea. Niokolee tu nitumie pesa kidogo nilipe, alafu tutamalizana baadaye.
Na wewe hizi viswahili zako sawa, acha nikutumie.
Ah, sawa. Utanitumia sahi sahi?
Hata nataka niende airport nipee pilot pesa ndio muweze ku nini, mtapatana naye hapo JKIA.
Sasa ukituma pilot nitapata hiyo pesa aje? Hata nitajua aje ni ndege gani?
We, na joke, natumia Nala.
Oh, Nala.
Nakutumia pesa na Nala.
Aya.
Na hujasikia Nala?
Sijasikia?
Ai, Nala na venye iko fiti, yani hata hakuna hidden charges. Unaona hizi zingine venye zinakuwa na hidden charges, unasikia oh, sijui ukituma pesa fulani ikipita sijui nini.
Oh yeah.
Hii haina hidden charges. Yani
Ah.
inanibamba sana. Ah, acha nikutumie. Hata angalia, sitaki kuweka simu chini.
Ah, sawa sawa.
Haya.
Ah. Nimemaliza. Wacha sasa nilipe hiyo bill tuende.
don't worry. Nishalipa.
Ushalipa?
Yeah.
Unajua mara ya mwisho mwanamke alinilipia bill kulinyesha?
Ah, leo nayo kutanyesha. Well, it turns out that Nala wako na amazing December giveaways. Ukituma do from abroad, utume huku home, unashinda gifts kibao.
Wacha.
Uncle yangu amekuwa akiendeleza this project, anajenga, so amekuwa akinitumia do, yeah, ndo ashinde the prizes. And guess what? Juzi ameshinda air fryer.
Wacha.
Imagine. Nilisikia anaita Nala Klaus.
Nala Klaus.
Yeah, Nala Klaus.
Hiyo si ni noma basi.
Sana. Mambo yote.
Nilikuwa nataka sana kulipa hii bill. Unajua mi hupenda kulipa sana ndo you know I'm the man. But now that umeshalipa, Mungu akubariki. Sina mengi ya kusema. Thank you, very important.
Twende.
Tunaweza enda.
Sawa.
To all the creatives like artists, content creators, and music producers, Modifier Music Africa has got the best of the best audio production services. For the artist, get to record your audio from as low as 4,000 shillings, and that includes beat making, recording, mixing, and mastering. To the creatives, get to record your voiceovers from as low as 1,000 shillings, and to the music producers, get to hire our space to record your clients and use professional equipment to give them the best of the best quality in audio production. Get to contact us through our number of 0768 421 444, and we are located in Ongata Rongai, Nairobi. Karibu wote.